Info Channel. Subscribe now.
Kwanza ya hii boot party ni kukutanisha. Unajua ukizungumzia boot party kwanza imemchukua kila mtu anayehusika. Unaweza kuwa unaosha gari kumbe hujui ile gari ndio inaingia kwenye boot party. Lakini wewe mwenyewe ambaye ni dereva hujui unahusika na boot party. Lakini kuna mwana ambaye yeye yupo kwa ajili ya bima tu kutoka KCB Bank huko anakuja kutupa bima yao, lakini anadili na mandinga. Kwa tunakusanyisha watu ambao wana chain ya magari. Unajua chain ya magari, wewe mwenyewe usikuwa umefika hapa, kumbe umefika na Uber, ni chain ya gari. Mtu wa Uber pia anaruhusiwa kuja au wewe mwenyewe unaruhusiwa kuja. Lakini kingine aim kubwa ni kuhakikisha kuna, kwa mfano tukitoka Dar tunaenda Arusha. Unajua Arusha watu wanapenda magari pia. Umeelewa? Kwa tunakutanisha pia na wale watu ambao kwa mfano mtu kama Danzo anaweza kawa na ndinga, lakini siku akifika Danzo akahamasika kuona gari la D-Mike limepimpiwa kinoma noma. Ushanisoma. Kwa hiyo kesho akaona da, inabidi niende kwa Dr. Toyota na mimi ninunue gari na nini na Tenga Motors ninunue gari, alafu naenda kwa Dr. Toyota lipimpiwe. So aim kubwa kwanza tunakutanisha watu wenye mandinga ambao wana uwezo pia wa kujua kwamba hata mandinga tukiwa nayo nyumbani yanaweza akatumika kwenye vitu vingine, hata ikawa party au kitu chochote kile. Lakini pia kingine, sisi hatukutani, watu wengi hatukutani. Video ana ndinga, Jonijo ana ndinga, lakini hatukutani. Let's meet there. Mimi nakutana na bosi kutoka KCB Bank pale amefungua boot party. Nitafurahi pia, nitashangaa, da, bosi kafungua boot party. Lakini nakutana na bosi mwingine kutoka Hunters pia bia amefungua boot party. Kafungua buti, anakula bata. So mimi anaangalia kuna performance kutoka kwa msanii tofauti tofauti, kwa wasanii tofauti tofauti. So ni kitu sana. Kwa hiyo nadhani boot party inaeleweka. Usije ukaenda ghetto pia ukaanza kusema na wewe upige boot party ya pikipiki au bajaji, hamna. Hii ni mandinga tu. Lakini ukiona kauli unasema ndinga unalo wala usipagawe. Unaweza kawa una gari we njoo, afu utaona vitu ambavyo vitafanyika pale. Kuna activities nyingi sana za gari pale zitafanyika. Tataja watatu wa kwanza tu, wengine sintowataja kwa sababu bado kuna vitu natakuwa vikae sawa ndio niwataje. Kwanza ni G Nako, G Wala Wala the Kankala. Wa pili ni Country Boy. Watatu Stamina. Wa nne na watano na wa sita na wa saba wapo wanakuja. Usishangae watakuwa hata wasanii 20 hata 25 au 10, kwa sababu si wasanii wetu, washikaji zetu, kwa watakuja kusupport. Kwa hiyo iwe hivyo.
Kwa ajili ya watu wa magari. Kwenye hii shughuli sisi tukiwa kama sponsor tumeona kutumia nafasi ya kutoa magari yetu ambayo yatakuwepo siku hiyo ya boot party. Na wale ambao wenye magari yao pia wanakaribishwa, lakini pia kwa sababu tunaamini kuna wengine pia wanataka kumiliki magari, tutakuwepo siku hiyo kutoa ushauri, lakini pia kuelezea utaratibu mzuri ambao unaweza kutumia kupata gari yako, kwa maana ya kuagiza, lakini pia kwa gari ambazo ziko showroom. Lakini pia kwa wale ambao wanatamani kuagiza magari au kumiliki gari lakini ana kiasi kidogo, siku hiyo tutakuelezea njia nzuri zaidi ya kuweza kupata gari yako kupitia Tenga Motors. Kwa hiyo siku hii itakuwa ni siku ya kufana, sio tu kula, lakini pia utafahamu mambo mengi sana kuhusiana na magari. Kwa hiyo karibuni sana Tenga Motors, karibuni Boot Party. Asante sana.
Zungumza kuhusiana na boot party na kuonyesha mfano wa boot party. Umeona? Unakuja na vitu vyako kap, unachili hapa. Chanzo mnachili kama hivi, mnapiga story na wana vizuri kabisa. Ukitoka hapo ukiwa na ndinga nyingine, tuanze tu kwenye mandinga mengine. Umeona? Unakuja tena unachili kwenye kanisa unachili. Ukiona kama hapa uwezi unaona kabisa ni padogo, au sio? Kuna viti pia vitakuwepo ambavyo vitakuwa viko pembeni. Unaweka vitu vyako hapa, unachili hapa kwenye kiti, boot party inaendelea huku, unakuwa unaangalia stage na sound, muziki kunaendelea. Lakini ukiona kwamba unaweza kumwacha mshikaji wako kwenye ndinga, una sehemu ambayo ni VIP tu kwa ajili ya invitees tu ambao wamealikwa, sehemu ambayo imetengwa kama VIP. Kwa hiyo boot party hatufungui bonnet, tunafungua boot. Kama hapa pia unafungua. Kwa hiyo vitu vyako vingine vyote, ushanisoma, vinakaa humu, ambavyo unaenda kuvichukua counter vinakaa humu, napiga story. Lakini nimalizie tu kwenye twende kwenye gari ya mwisho ambayo nimalizie ili nisiwachoshe kwa sababu ya jua linawaka. Alafu muulize maswala ambayo mnataka kuuliza, ambao nataka tukaulizane kule barabarani. Hapa umeona? Hii ni boot. Kwa boot kama hivi ni kitu ambacho unachukua vitu kwenye counter unakuja hapa.
Unaviweka kwenye buti. Kwa hiyo hakuna meza ambayo unatakiwa uweke kitu chako kwenye meza, unaviweka kwenye buti. Kwa hiyo mawili, unaweza ukawasha muziki wako, lakini ambao huwezi kuwasha sababu kuna stage na sound ambayo inalia vizuri. Kwa hiyo mtakuwa mna bang mkiwa kwenye buti tu hapa hapa. Ushansoma. Baada ya kubang mkiona mmechoka, unafunga buti. Kama una invitees unaenda kwenye VIP place ambayo ipo. Unakaa, unaendelea kula burudani. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa na maswala ambao wanataka kuniuliza, twendeni barabarani kabisa katikati. Twendeni.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.